Mchezo ni mzuri sana. Tuna kila sababu kama Yanga Afrika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi huu mzuri, kwa ushindi huu mnono. Kwa tuna kila sababu za kusema asante Mungu kwa haya matokeo leo mazuri.
Imekuwa kama wanawake hatuna zile tabia za kwenda sana viwanjani, lakini na kuona umefika hapa kiwanjani, kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi ndani ya klabu ya soka ya Yanga?
Kwanza kabisa labda ni kutengue hiyo kauli yako. Wanawake sisi tumekuwa kwa kila kitu mbele. Sio kwamba wanaume ndio wanakuwa kwamba,
Zamani ilikuwa hivyo kwamba ukija kama hapa kiwanjani unakuta wanaume wengi sana kuliko wanawake.
na ndio maana nikakwambia nikutengue kauli hiyo, na ndio maana sasa hivi unaweza ukakuta sisi wanawake ni wengi kuliko wanaume. Mimi nimetokea mkoani Morogoro.
Ndio.
Nimekuja hapa kwa ajili ya kuishabikia nini? Timu yangu ya Yanga, na mimi ni mtoto wa kike kutoka Morogoro.
Kutoka Morogoro. Ndio.
Nimepanda basi nimekuja mpaka hapa. Umenielewa? Kwa hiyo ndio maana nimekwambia nataka nikutengue kauli yako. Wanawake sasa hivi tumebadilika. Sio enzi zile kwamba mwanamke anakuwa nyuma. Yaani sasa hivi mwanamke yuko mbele kwa kila kitu. Umenielewa? Kwa hiyo ndio hivyo, ndio maana tumekuja tumeisupport team na hatimaye tumepata matokeo mazuri.
Mchezaji gani ambaye anakuvutia zaidi ndani ya kikosi cha Yanga?
Sasa hivi mchezaji ambao ananivutia zaidi kila nikimwangalia natamani hata mwalimu asimfanyie sabu, Lomalisa. Joyce Lomalisa Mutambala, wallahi wabillahi. Kaka ananivutia sana.
Anakuvutia vipi?
Mchezo wake ni mzuri, haboi, mpira wake ni burudani, mpira wake unakupa mafunzo. Yaani unapomwangalia Lomalisa huchoki. Kwa hata leo angeniambia kwamba ni wataje wachezaji watatu ambao wamenivutia zaidi, Lomalisa katika namba 3 lazima awepo.
Basi mimi nitajia watano.
Wa kwanza kabisa Msonda, wa pili Lomalisa, wa tatu Mayele.
Ndio.
Lakini sio kwamba nimewataja hao ndo bora zaidi, hapana, ila ni watu ambao mimi wamenivutia zaidi, lakini wachezaji wote wamepambana kwa jasho na damu, wameonyesha uwezo wao.
Hao ni ambao
Na mchezaji yeyote kila siku nasema ambaye anakuwa katika klabu ya Yanga Afrika ni mchezaji mwenye uwezo, ni mchezaji mkubwa, anaweza, na ndio maana yupo klabu kubwa ya Yanga Afrika.
Nimeshangaa kidogo kwa Lomalisa na sio Mayele kama ambavyo wananchi wengi ama wachezaji wa mashabiki wa Yanga wanamkubali zaidi.
Ngoja nikwambie kitu ambacho watu wengi labda wanaweza kusema kwamba kwa nini sasa hivi tunamzungumzia Lomalisa. Mara ya kwanza kabisa Lomalisa wakati anakuja, kama umefuatilia mipira yake, kuna muda alizingua fulani. Kwa hiyo sisi wabongo hao tuna tabia kwamba mtu akifika tunataka afanye maajabu yale ya haraka haraka.
Ndio.
Umeona eh? Lakini Lomalisa alivyofika mara ya kwanza alidrop. Lakini kwa sasa hivi unaona mpira wake kadri siku zinavyozidi kwenda, Monalisa anakuwa the best. Lakini sio kwamba Mayele kila siku ni wa moto, hiyo inajulikanika yuko wazi, lakini tulikuwa tunahitaji kina Mayele wengine, asiwe Mayele peke yake. Kwa nini awe Mayele peke yake?
Ndio.
Yanga ina wachezaji karibia 31. Why kila siku tumtizame Mayele? Tunahitaji kuwatizama kina Mayele wengine wengi. Kwa hiyo sasa kina Mayele wengine wengi waliozaliwa, mmoja wapo ni Lomalisa. Yeah.
Na unawaambiaje mashabiki wa matokeo kwamba timu ikifanya vizuri wanafurahia, lakini wanaipongeza mashangwe, wanachelewa hata kutoka kiwanjani, lakini timu ikifanya vibaya wanakwenda kuibeza moja kwa moja. Unawaambia nini mashabiki wa matokeo hapa Tanzania?
Okay, labda nitoe wito kwa hizi timu zote kubwa mbili. Nazungumzia Yanga Africa, nazungumzia Simba. Umenielewa? Unajua mpira duniani kote, sio hapa Tanzania, duniani kote mpira hauwezi kila siku ukapata matokeo mazuri. Na ndio maana tunaambiwa katika mpira kuna matokeo matatu. Kuna sare, kuna kushinda, kuna kudraw. Sasa kuna watu ambao wanakuja wanavamia mpira, yani haelewi hizo taratibu za mpira, umenielewa? Yeye anachotaka ni ushindi kila siku, au anachotaka kwamba kumuona Mayele anafunga kila siku. Mpira haupo hivyo. Kwa hiyo mimi nachoomba au nachowasihi wajifunze, waangalie hata timu za nje za zamani zilikuwa zinafanya nini, mpira unaendaje. Unajua kila kitu ni elimu. Mtu mwingine hafahamu kwamba mpira kwamba kuna kusale, hafahamu. Yeye anachojua kwamba yeye anachotaka Mayele afunge tu, yeye anachotaka Aziz Ki afunge tu. Mpira haupo hivyo. Kwa hiyo ni wasihi timu inapokuwa imepata matokeo mabaya, wawape wachezaji moyo, wawape wachezaji maneno mazuri ya kuwafariji ili mechi inayofuata waweze kufanya vizuri. Na ndio mpira ulivyo. Hata kwenye maisha huwezi ukawa wewe kila siku umenyoka tu, kuna mabonde na milima. Kwa hiyo hata wachezaji hawezi kila siku kufanya vizuri. Hilo naweza nikawaambia hivyo, tujifunze, na kujifunza ni taratibu. Huwezi yani ukajifunza kwa mara moja, ni taratibu.
Na swali langu la kuchokoza kabisa ni muda gani ambao umefuatilia mpira ama mpira huu wa miguu, una muda gani?
Mimi kwa sasa hivi na miaka 6 tangu nimeanza kufuatilia mpira huu.
Hongera.
Asante sana.
Haya, asante.
Asante sister.
Furaha sana, sio kwamba nimeshinda tu leo hii, bali nimemwadhibu huyu Mwarabu. Sijamfunga tu, yani nimemwadhibu, maana yake nimempiga magoli mazuri, magoli ya kutosha na mpira mwingi sana. Yaani magoli haya leo yani, mwenzangu dada umeona. Yaani mpira wa kutosha, yaani magoli yanaonekana. Sio magoli tu ya kichawi chawi yanaingia tu hujui magoli yametokea wapi.
Kwani kuna magoli ya kichawi?
Sasa magoli kama ya jana. Wale magoli ya jana washangaa tu vimeingia tu shua, lakini magoli ya leo unaona kabisa ni mpira unachezwa pa pa 1 2 3. Yaani sio kama nimemfunga tu, Mwarabu nimemwadhibu, nimemuonyesha. Yaani kabla ya kumfunga nilimwadhibu, halafu ndo nikamfunga.
Robo finali, mnakwenda kucheza robo finali, si ndio?
Naam.
Una salamu gani kwa wapinzani ambao mtaenda kukutana nao kwa upande wa robo finali?
Yaani salamu ninayowaambia mimi, wanaenda kucheza na Yanga robo finali, wale washibe kazi yao ngumu. Mbili. Huyu anayekuja mwingine sasa, ale ashibe kazi yake ngumu. Sisi hatumfungi tu kwa ajili ya kukuadhibu, tunamfunga kwa sababu pia tunazitaka hela za mama. Ehe, kwa sisi nataka tumfunge mtu, tuchukue hela za mama, tumwadhibu, alafu tumfundishe jinsi gani mpira unachezwa. Kwa hiyo anayekuja robo finali, tunamwambia neno moja, ale ashibe kazi yake ngumu.
Asante sana.
Na shukrani sana.
La kusema hivi, huu mpango wa kuweka hela asiwawekee Yanga tena, kwa sababu Yanga mpaka hivi sasa hivi wananchi wanaishi tabu, kwa sababu Yanga anachukua hela zote. Ni bora haweke kwa Simba, aweke kwa Majimaji, aweke sijui kwa timu zozote Tanzania, lakini si kwa Yanga. Yanga inawatia uraia huku masikini, kwa sababu kila timu itokotoka nje kuja hapa ndani, Yanga inafilimba, inapiga. Sasa hao Waarabu walitusumbua kule, na sio kutusumbua, ni kosa moja tu tulilolifanya. Kwa sasa hivi tunaomba Waarabu wawapeleke jinsi itakavyopangwa hii ligi iendelee, sawa, kwa nusu kwa robo fainali, sawa. Sisi katusumbua kule, siku tumempiga kihalali.
Sawa bwana, umesikia maneno na mpira umeona
Poa, nimemsikia mimi. Nimeona Yanga anacheza mpira.
ulikuwaje?
Ah, mpira mzuri sana. Mpira mzuri sana, mpira mzuri. Ah, mimi naongea sauti yangu ndio hiyo, mpira mzuri sana. Kuna kocha alisema hivi, kufungwa kupenda. Ya Yanga wakifungwa wamependa wao. Kuna kocha alisema kufungwa kupenda, sijajua ni Mgunda, sijajua ni kocha gani. Kwa hiyo Yanga wakifungwa wamependa wao.
Unamaanisha kwamba Yanga wana kikosi kizuri?
Ya, wana kikosi kizuri, wana wachezaji wazuri, bado yani wachezaji wa Yanga yani sijui nisemeje yani.
Hongera, hongera baba. Huna la kusema baba.
Wachezaji wazuri yani. Wachezaji wazuri kiufupi. Wachezaji wazuri.
Wewe katika mtu wewe umeanza kupenda mpira, hujaanza kupenda klabu.
Yanga wanajua mpira. Hata mpira hata si wenyewe nimetoka mbali, nimekuja kuangalia mpira wa Yanga hadi tumbo lilikuwa linaniuma, akasema ah, ngoja niende nikaangalie mpira wa Yanga.
Mpira burudani.
Tumbo linauma kwa nini?
Sijajua ila nilipokuja kuangalia mpira burudani tu, burudani, burudani. Mimi sio Yanga, mimi mshabiki wa Simba, hadi Simba jezi ninayo.
Huyu ni Simba, huyu ni Simba.
Jezi nayo.
Hebu msikilize huyu.
Unasikia? Ngoja ngoja ngoja.
Hebu msikilize huyu wa Simba na suti yake anasemaje? Labda anaweza kutoa neno lenye mantiki. Brother, umevaa suti, usituangushe.
Ndugu mtangazaji, mi naweza nikasema mpira wa leo, naweza nikasema mpira